Vijana maafisa usafirishaji wa pikipiki almaarufu kama bodaboda jijini Arusha wametakiwa kuthamini kazi yao na kuipenda na kufuata taratibu zilizowekwa na sheria, huku serikali ikiwahakikishia kuwa iko pamoja nao. Hilo limesemwa na mwenyekiti wa huduma za jamii jiji la Arusha na diwani wa kata ya Ngarenaro, Mheshimiwa Isa Duita, wakati akizungumza na maafisa usafirishaji wa pikipiki almaarufu bodaboda jijini Arusha wakati wa mkutano mkuu wa umoja huo uliofanyika katika viwanja vya Ngarenaro.
Na raia ambao unambeba. Kweli sio kweli? Kwa ndugu zangu niwaombe sana. Kwanza niseme thaminini mnachokifanya na mkipende. Lakini vizuri kama kiongozi niseme ni wajibu wako kufuata utaratibu uliopo kisheria. Katiba yenu mnajiwekea, muiheshimu. Na hii pia niwaambie, katiba yenu iko katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iheshimu na heshimu taratibu. Kwa niombe nimalize kusema kwamba natamani kuona Toyo tunaheshimiana, Toyo tunathamini kazi yetu, tunafuata utaratibu, si ndio jamani?
Kubwa ilikuwa ni ajenda ya mabadiliko ya katiba ya umoja huo, ambako viongozi mbalimbali wa kata na vituo waliofika hapo walipatiwa rasimu ya katiba yao mpya ambao wanaiandaa. Ajenda nyingine muhimu katika mkutano huu imekuwa ajenda ya mfumo data, kanzi data ya maafisa usafirishaji wa pikipiki bodaboda jijini Arusha, mfumo ambao utawajumuisha waendesha pikipiki wote katika jiji la Arusha kutoka katika vituo vyao kwa maana ya taarifa zao zote. Na kutokana na umuhimu wa katiba hii, wajumbe walishauri katika mkutano huu kwamba wapewe walau muda wa mwezi mmoja kupitia upya kwenda kuzungumza na wanachama wote wa waendesha pikipiki, maafisa usafirishaji hawa katika vituo vyao kwa ajili ya kupitia rasimu hiyo, na baada ya kipindi cha mwezi mmoja huo basi wakutane katika kikao kingine kikubwa cha mkutano mkuu wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya wa maafisa usafirishaji almaarufu bodaboda, Mheshimiwa Okelo Constantine anazungumza hapa kwa ufafanuzi zaidi.
Tuliweza kujadiliana kuhusiana na mambo mbalimbali, tukaja kwenye masuala ya kuweza kupitisha ile rasimu ya katiba, lakini iliweza kuonekana kwamba kwenye ile rasimu ya katiba kama mnavyojua kwamba muundo wetu wa uongozi tuko na viongozi wa kata, viongozi wa vituo. Tulishatoa maelekezo kwa viongozi wa kata kuweza kufikisha zile rasimu zote za katiba, lakini kilichoweza kuonekana kwa wajumbe walio wengi waliweza kusema kwamba hizo rasimu hazijaweza kuwafikia kwenye vituo vyao, na sisi kama viongozi, kwa sababu uongozi wetu ni kushirikishana kwenye vituo, kwenye kata, tukaona lazima wanachama wetu wafikishiwe hizo rasimu. Kwa kikao tumeweza kukiahirisha kwa leo kuhakikisha kwamba zile rasimu zote zinafikia viongozi wote wa vituo pamoja na wanachama na kuweza kuzipitia, kwa sababu tunajua kwamba hatima ya hiyo katiba baada ya kuwa imepatikana inaenda kuongoza wanachama, na wanachama wale lazima wawe wameweka maoni yao.
Katibu wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Hakim Msemo anasema umoja huo utaendelea kuhakikisha bodaboda wote wanapata fursa mbalimbali na wanaendelea kuaminika kwa serikali, wadau, ili kuhakikisha vijana wengi wanajikwamua kupitia umoja wa waendesha pikipiki, maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda.
Yuko yule Mo Dewji mwenyewe alikuja akaona namna gani anaweza kuwapa bodaboda mkopo kupitia umoja wetu. Yaani ukopeshwe tu urudishe fedha hiyo hiyo. Yote hii ni kwa sababu ya umoja. Niseme tu kwamba sisi tuambieni tu, labda kuna mtu ambaye haelewi, lakini hakuna mtu anayehitaji kuendesha pikipiki kwa muda mrefu. Lakini tunatakiwa kwenye umoja wetu tutengeneze mazingira ya mtu kutafuta fursa nyingine kubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwainua hawa kupitia fursa na kupitia taasisi mbalimbali, lakini pia tuendelee kufungua dirisha la taasisi yoyote itakayotaka kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kuwakopesha wanachama wetu. Wanachama wa bodaboda ni waaminifu, na tangia waanze kupewa hizi fursa wanarudisha kwa waledi kabisa, mzuri kabisa, kwa chini ya usimamizi wa uongozi wetu.
Wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu sana na umoja huu wa waendesha Pikipiki maafisa usafirishaji jijini Arusha, ikiwemo taasisi za kifedha kama benki ya NMB, taasisi za viwanja, lakini taasisi ya magodoro ya TANFOAM. Na hapa tunaye afisa kutoka TANFOAM akitoa ufafanuzi wa namna ambavyo wamekuwa wakisaidia vijana kupitia umoja huo waendesha pikipiki maafisa usafirishaji almaarufu bodaboda, na kiwango kikubwa ambacho wamekwisha kufikia mpaka hivi sasa. Lakini anatoa wito pia kwa vijana kuendelea kujiunga kwenye vikundi mbalimbali kama umoja huo waendesha pikipiki maafisa usafirishaji, ili taasisi hiyo iendelee kuwasaidia na kuwakwamua kimaisha.
Tuko tayari na tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu. TANFOAM tunawapa fursa kama alivyosema katibu tunajua nyie mnafanya kazi muhimu na tunathamini na tunatambua mchango wenu, lakini pamoja na yote tunajua mwisho wa siku lazima upumzike. Yaani pamoja na kufanya shughuli zako zote za kila siku, mwisho wa siku unatakiwa upumzike sehemu nzuri. Kwa hivyo TANFOAM tukawapa fursa ya kila mwanachama ambaye anatambulika na umoja huu. Sasa ukija mwenyewe hatukutambui, lakini kama ukiwa chini ya umoja huu tunakupa fursa ya kuchukua godoro la aina yoyote ambalo unaweza kulihitaji, alafu unalilipia kidogo kidogo ndani ya miezi 8. Kwa hiyo unalichukua godoro lako, alafu unatoa kiasi kidogo, alafu kiasi kingine kinachobakia, kiasi kidogo ni 20% ya bei ya godoro. Kiasi kingine kinachobakia basi unakilipia kidogo kidogo ndani ya miezi 8. Kwa hivyo tuwakaribishe, hizo fursa zinaendelea, lakini tuhakikishie pia tutaendelea kushirikiana na nyie kwa sababu tunaona ni chama ambacho kinaaminika na ni chama ambacho kina uongozi ambao unawapeleka vizuri.
Kwa niaba ya waendesha pikipiki wa halmashauri ya jiji la Arusha, tunazungumza na afisa usafirishaji huyu ambaye naye kwa niaba ya wenzake ana cha kusema.
Na sisi na mengine yaendelee. Tumeona kuna masuala ya viwanja, kuna TANFOAM, magodoro, NMB, mkopo wa pikipiki na bajaji, lakini yote hii inatembea kwenye swala la umoja. Kile kivuli cha ule umoja wetu ndio kitakachotufikisha mbali.